Haya yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Seleman Jafo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na vyuo nchini.
Kampeni hii sasa tunaenda kuhakikisha tunaenda kupanda miti takribani milioni 14 ambayo itapandwa na wanafunzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo letu ni nini? Lengo letu ya kwamba tunamtaka mwanafunzi ajivunie, aseme nimepanda mti huu na mti umeota na mti nimeusimamia. Anapomaliza darasa 7 ana kaunti miti yake aliyoipanda. Elimu, niwaagize maafisa mazingira nchi yote waende wakasimamie swala zima ajenda hii katika maeneo yao. Tuwatake maafisa mazingira wale wa mikoa na wale wa wilaya wahakikishe kwamba wanapita mashuleni kukagua miti hii iliyopandwa na wanafunzi ama kuendelea hamasa katika upandaji wa miti hii ya wanafunzi. Jambo hili litaleta faraja kubwa sana na itakuwa ni nchi ya mfano yenye kuonyesha njia jinsi gani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu David Silinde ameagiza kufufuliwa kwa klabu za utunzaji wa mazingira katika shule pamoja na afisa elimu kuisimamia kwa vitendo kampeni ya Soma na Mti kuhakikisha inatekelezwa kikamilifu.
Tunaziagiza shule zote nchini, sekondari na shule za msingi, kuanzisha na kuzifufua klabu za mazingira mashuleni. Hili ni takwa la lazima, sio ombi, ni sehemu ya masomo yetu. Kwa hiyo nitakapokuwa napita kwenye ziara zangu nikiwa nakagua, ninaamini na ofisi nyingine zote, wakuu wa wilaya katika halmashauri zenu, wakuu wa mikoa katika mikoa yenu, muhakikishe mnapopita huko, hakikisheni katika moja ya jambo mnaloulizia ni kama katika kila shule kuna klabu ya mazingira, kwa sababu unapokuwa na hii klabu ndio wanakuwa custodian wakuu wa mazingira katika maeneo ya shule.
Naye mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Dodoma, Monica Marwa, ametoa rai kwa jamii wa Tanzania kupanda miti na kuitunza kwa lengo la kuhakikisha mazingira yanatunzwa.
Miti ni mmea mzuri ambao sisi tunauhitaji kwa ajili ya kutupatia hewa safi hapa shuleni. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wanafunzi na jamii nzima kwa ujumla ya Watanzania kwamba tuitunze miti, tuipande na tuhakikishe kwamba inakuwa katika mazingira yetu ili tuendelee kuishi vizuri, kwa kuwa miti ni uhai kwetu sisi wanadamu.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.